Nani akatazama au akashuhudia au akahadithiwa walioyafanya hao watu wanasaha crew? Mtu ambaye ana fitra salima atasema ni halali. Wanawake na wanaume pamoja kwenye holi moja, hawa wanawatazama hawa, hawa wanatazama hawa. Wanaume wanatoka wanakuja juu ya jukwaa, wanawake nao wanafikia, wananogewa mpaka wanasimama wanacheza. Waimbaji wanawake wanakuja juu ya jukwaa. Yoyote atakisikia haya anajua haya mambo haramu. We mwanamke mpaka ukatoka kwenye nyumba yako wenda Diamond Jubilee, wenda tafuta nini? Umemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tubia mwanamke wa Kiislamu. Kila alohudhuria Lailatul Hilwa, wanawake watakiwa watubie. Hapa ni ugusa wanawake katika jambo tu la kutoka, lakini wote waliohudhuria wote wamepata madhambi. Hatuna shaka katika hilo. Yakasema nyewe ndio mnaandika madhambi. Kwani wewe nkuuliza, ukimwona mtu anywa pombe apata dhambi, apata dhambi? Amefanya jambo la haramu. Sasa mwanamke kule kutoka nje ya nyumba yake haramu, bila haja yoyote. Tena akitoka awe ametoka ana stara ya kisheria. Uislamu ukamkataza mwanamke kutoka nje ya nyumba yake amejitia manukato. Na akitoka katika hali hiyo, Bwana Mtume anasema asihudhurie musallana, asihudhurie masjidi, msikitini. Bali riwaya zimekuja akaoge. Leo wanawake wanajipura, washindana na maudi na mafuta, mapafyumu makali ndio wanayatafuta. Sasa leo mwanamke anatoka anakwenda katika nasaha crew, katika Lailatu Alhilwa, mapambo yake yako wazi na wanaume wamekaa, alafu hapo katika madhi Rasul. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtaulizwa yaum alqiyama, yauma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hii iwe ni dini, hii iwe ni hadhara ya Bwana Mtume. Wanawake wamejipura kisawasawa, wamedhihirisha zina. Kweli haifai. Wale waliowadhihirishia mapambo yao ni halali, si halali? Wanaume ambao wanaweza kuwaoa wamehudhuria, ule ni mchanganyiko. Ni haramu kwa mwanamke anayeufahamu Uislamu kutoka vile na kuhudhuria katika eneo lile. Watu wamevaa macheni, yule mwimbaji aliyosoma mbele macheni wazi, si fahari? Penda fahari nini? Alafu eti wanaume wamekaa pale, wengine mashehe. Hawa si mashehe bwana, hawa ni shehena. Hawa si mashehe, shehena. Hao sio mashehe, shehena. Shehe hawezi kuhudhuria hadhara kama hiyo. Lakini eti kuna watu wanaona ni furaha ya halali. Watu wanahalalisha maazi. Mtu anasema kwamba furaha ya halali, ala za mziki zote zipo, unasema furaha ya halali. Sasa haya ni haramu yakifanyika na hao wahuni waimbaji hao ni haramu, lakini haya mambo yanazidi uharamu yakiwa yamenasibishwa na dini. Sasa ikaamua kwamba ni furaha za halali, yani hii ni furaha ya halali, hii ni madhu rasul, hii ni hadhara bwana Mtume. Hapo uharamu umezidi, umepituka mipaka. Na jambo hili likiachiwa, watu watakuja kulifanya ni dini, kama ambavyo sasa hivi washalifanya ni dini. Jamii baadaye itakuja kuwa sasa, leo kutakuwa na crew na saha crew, kesho kutwa utasikia Tanga imeanzishwa na saha nyingine mawaidha crew, kesho kutwa utasikia nyingine huko crew. Zimeanza na watu wanatafuta bendi zao. Huu ni wakati dalili zile za kiyama zimedhihiri. Kwa maneno ya Bwana Mtume jamani yamesadiki, watu kufikia kuhalalisha maazi. Tujitahidini katika ibada, tujikurubishe kwa Mola wetu. Hii ni akhiru zamani. Sasa tuko katika akhiru zamani.